Kwanza niseme asante Mungu kwa kutujalia mpaka kufikisha asubuhi tukiwa na nguvu na afya njema, na pia namshukuru Mungu kwa kuwa mshabiki wa Young Africans. Naendelea kumshukuru Mungu pia kwa kuniweka katika nchi yenye amani tulivu chini ya uongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatufanya tunajitamba, tunakuwa na uhuru wa kuongea kwenye vyombo vya habari. Siku hizi watu tunaongea, tuna uhuru wa kuongea na tunasikilizika tu, sio kuongea. Kwa hiyo hili tabasamu lina mambo mengi na lina viashiria vingi, na ukiangalia kikubwa zaidi kinanionyesha kwamba kuna kitu kinaenda kutokea tarehe 8. Kwa hiyo lazima nimeanza na tabasamu mapema sana mimi kama Baraka yangu.
Dabi ya Kariakoo kwa hiyo huwa inaleta taswira gani katika halmashauri ya ubongo wako?
DABI ya Kariakoo tunajua kwamba ni dabi kubwa, ni mechi kubwa katika ardhi yetu ya Dar es Salaam au ardhi ya Tanzania, East Africa na hata Afrika kwa ujumla. Ni mechi ambayo ni kubwa, hakuna mtu ambaye hafahamu ukubwa wa mechi hii. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ambayo itaenda kuwa nzuri, ni mechi ambayo itaenda kukutanisha vikosi ambavyo tayari kidogo kwa msimu huu nimefurahi kuona Simba na Yanga zote zikiwa kidogo ziko kwenye hali nzuri. Unajua sisi tumejipata, si umeelewa? Lakini ndugu zetu walikuwa wanajitafuta. Sasa naona na wao kidogo wanaanza kujipata. Sababu nimeona wamefanya maingizo mazuri kama Elia Mpanzu mchezaji mzuri, nimeona kuna wachezaji wao baadhi wanajaribu kujituma vizuri. Kwa hiyo naona kikosi chao kidogo kinaenda kuwa kizuri. Kwa hiyo naamini wataenda kutupa game nzuri, lakini wasijisahau tu kwamba ile ni Young Africans, ni Yanga ambayo ina muunganiko wa zaidi ya miaka 4, misimu minne wakiwa pamoja. Sio umeelewa? Ni timu ambayo ina muunganiko, ni timu ambayo ina hari, ina viongozi bora, ina washabiki bora. Na pia hii mechi ni ya kwetu, sio umeelewa? Ndio maana haijasogezwa mbele. Unajua sisi hatuna taratibu ya kusogeza sogeza mechi mbele. Sisi kama ni tarehe 8 ni tarehe 8. Kwa hiyo wasijisahau, wakumbuke kabisa wanaenda kucheza na Young Africans, timu ambayo ukiingia kwenye 18 zake basi 5 6 ni jambo la kawaida, na watajiuliza kwamba katika jezi yao logo ya GSM ipo wapi? Sababu mimi safari hii kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yananikera sana wana washabiki wa Simba. Yanga ikifanya vizuri wanataja GSM, Yanga ikifunga au ikipoteza unasikia ubaya ubwela. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi nataka safari hii uongozi wangu, wachezaji wangu, timu yetu kwa ujumla, mimi nataka mkanikatie mdomo hawa vijana wa Simba Sports Club, kwa sababu wanashindwa kuiheshimu Young Africans, kuamini kwamba iko vizuri, iko bora na imejipata kwa muda mrefu, hawajakurupuka kutengeneza hiki kikosi. Kipindi wanafanya vizuri, sisi tulikuwa tunajijenga, lakini hawataki kuamini, hawataki kukubali kwamba Young Africans ipo katika kipindi kizuri. Kwa hiyo mimi nataka nikamuoneshe tarehe 8 kwamba ndugu yangu, mtumbwi ulioingia ni wa vibongo. Hapa huna cha kutoka zaidi ya kupoteza alama 3 na kuniacha nibaki kileleni. Game itakuwa nzuri, sikatai. Na nimeshasikia kwa sababu washabiki, watu wa mpira wengi tumesuggest kwamba Arajiga kama refari bora achezeshe hiyo mechi, na nasikia TFF amekubaliana na hilo kwamba upo uwezekano Arajiga ndo anachezesha mechi hiyo. Kwa hiyo mechi hiyo haitakuwa haina mbeleko mbeleko. Mechi hiyo itakuwa hamna penalti za mchongo. Mechi hiyo ni wanaume 11 kwa 11 wanakutana uwanjani, mwanaume ajulikane mwisho wa dakika 90. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nafurahi kumuona Arajiga anasimama katikati. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, wao ambao wanajikuta mabondia, ndugu yangu Kizinga anawaita M23, sio umeelewa? Wajifanya wanajua kupiga mashabiki. Siku hiyo mjiandae kisaikolojia, sio mmoja na matokeo uwanjani. Kurukaruka kwa Kibu, kurukaruka kwa Elia Mpanzu, kurukaruka kwa Mukwala anafunga kosi, anatemewa hivi afunge, msije mkazani mtayakuta kwa Young Africans. Kwa hiyo msije na matokeo yenu uwanjani. Njooni, ile ni DABI, ni mechi kubwa, ni mechi ambayo tunakutana wanaume na wababe wa Tanzania. Sio umeelewa? Kwa hiyo jasho linaenda kumwagika pale. Usibebe matokeo yako. Young yuko vizuri kukuzidi, wewe unajitafuta. Likikukuta la kukukuta, usije ukamtupia mtu lawama.
Kwa hiyo Simba anaingia kama underdog.
Of course, ndani ya mechi 11 nimempiga mechi 5, kadraw mechi 5, kashinda mechi 1, ni underdog. Kwa nini usio underdog? Na hizo mechi nimemtia goli 5 mpaka nikawapiga kama unakumbuka ile Tabulele. Niliwapigia ile kwa Mkapa. Sasa Jumaa tarehe 8 nitakuwa pale na wageni wawili wa Kimarekani na kuja nao pale kushuhudia DABI. Watu wametoka Marekani kuja kushuhudia DABI ya Young Africans na versus Simba Sports Club. Nitakuwa nao pale VIPC, nitatulia pale kwa sababu pale naona mpira vizuri.
Wao wamekata tiketi ya wapi hao wageni? Maana tunajua tumetoka Marekani basi mpunga watakuwepo.
Mimi hapa ndo nimewaambia tukate VIPC. Kwa sababu gani? Mimi VIPC napapenda kuangalia kwa sababu Unauona uwanja vizuri, sawa. VIPA pale kuna ufaza ufaza, kuna utajiri tajiri. Sasa mimi napenda sometimes zile shamra shamra, na wenzetu wageni wakija wanapenda local peoples, locals, mazingira yale ya local ndo wanaenjoy, kwa sababu kama ushua wao wana ushua kutuzidi sisi mbali, si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wanapenda zile maeneo. Kwa hiyo nikaona nisiweke kule, niwaeke hapa VIPC, nikae nao tu enjoy mpira. Kwa hiyo nitakuwepo nao pale Marekani wawili kwa ajili ya kuangalia, na ni washabiki wa Young Africans na watakuwa na jezi kwa ajili ya kuangalia dabi ya Yanga versus Simba Sports Club aka Mandunduka FC.
Baraka, katika michezo hii ya dabi ambayo imeweza kukutana, kuna baadhi ya watu wameitoa malalamiko yao kwamba kusema Simba huwa anapata penati lakini kocha refa huwa hafuniki. Je, maneno haya ni sahihi kwako wewe au ni propaganda tu?
Ngoja nikwambie, kuna msemo wa Waswahili wanasemaje? Huruma sio malezi. Simba amezoea kuhurumiwa hurumiwa, sawa? Wanapenda kubebwa bebwa, wanapenda kubembelezwa, sijui umeelewa? Wewe mwanaume unasajili watu kwenda kupambana uwanjani, una wachezaji wako ambao unaamini ni bora, sawa? Watengeneze nafasi za magoli wafunge, sio utegemee kubebwa bebwa, sijui umeelewa? Sasa wale wanataka penati za mchongo mchongo, wanazungumzia penati za siku ile mechi ya Simba na Yanga, sijui umeelewa? Wakasema Kayoko kawanyima penati, Aziz Ki alifikwa na ngoma ile kabisa moja kwa moja, ilikuwa penati lakini ilimezwa. Haya, kadi nyekundu ambayo alibidi apewe beki wao, beki wa mwisho anamng'ang'ania Dube, haikupewa. Sisi mbona hatuongei? Shida yao hawajiamini. Simba hamjiamini, na uwezi ukajiamini mbele ya Young Africans, na hata msemaji wao alithubutu kusema yaani sisi Simba tunaogopeka huko duniani, Afrika tunaogopeka, lakini kwa nini Young Africans anatuonea? Kwa nini Young Africans akija kucheza sisi anakuwa confident? Maana yake nini? Yeye mwenyewe anajua kwamba Young Africans anamjua Simba ni mtoto wake, Simba ni sehemu yake ya kuchukulia point, alama 3. Msimu ulioisha alinipa alama 6. Sawa, msimu huu anakwenda tena kunipa alama 6. Hakuna kitakachobadilika, si umeelewa? Na wasi wa Tanzania tufike kwa wingi, tuujaze uwanja, tutengeneze atmosphere ambayo inazidi kuwashawishi watu kuona mpira wetu ni mkubwa, mpira wetu umekuwa sawa. Tuujaze uwanja kusiwe na mapengo, lakini pia tusije na matokeo yetu. Pressure sawa zitawaua ndugu zangu, miemko itawaua ndugu yangu. Kibu unaomtegemea huku akicheza na Mashujaa hutomuona akicheza na Young Africans.
Lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwadhibu mara kwa mara licha ya kuwa hawapati alama tatu.
Sasa unaniadhibu timu inatoka imefungwa, kuna msaada gani hapo? Yaani wewe unapata goli afu timu inatoka imefungwa. Yanga target yake ni alama 3 mzee. Si umeelewa? Alama zangu 3 mimi ndio target. Kwa mimi nasemaje? Mechi ya kesho kutwa inaenda kuwa mechi tamu sana. Ni mechi ambayo mimi kiukweli naiona kabisa inaenda kuwa mechi nzuri kwa sababu mimi ni mpenzi wa soka, ukiachilia ushabiki wa Yanga, lakini pia ni mpenzi wa soka. Naamini mechi itakwenda kuwa nzuri. Lakini kiuhalisia kabisa naenda kucheza na Simba akiwa amenikuta Yanga, nimerudi katika fomu yangu, nimekuwa na uchu na nina hasira nao. Tunaenda kucheza na mwanaume mwenzetu ambaye amejipanga na yeye ana uchu kweli, anatamani kunifunga. Kwa hiyo yote inaweza kutokea, lakini mwamba ngoma nini kuvutia kwake. Mimi Young Africans naamini naenda kupata matokeo. Kwa hiyo washabiki wa Young Africans, twendeni kisaikolojia, tujiandae kwa mechi ni ngumu, lakini kwa ubora kikosi chetu tuna uwezo wa kupata matokeo. Sawa? Kwa hiyo mimi naamini sisi hatupigi watu, sisi hatuna fujo, sisi hatubugdhi watu. Naamini tuendelee kukaa kwenye utamaduni wetu kama huu ambao tunaelekezwa na viongozi wetu na wasemaji wetu, wanajaribu kutushape tukiamini kwamba tukiwa watu wa mpira, sio watu wa miemko. Sijui umeelewa. Ndugu zetu mpaka wametufanya kuna kampeni kabambe kabisa tumeianzisha, mimi Baraka Yanga, Mandala na watu washabiki wengi sana wa mpira, kwamba shabiki alindwe, sawa, shabiki awe na uhuru wa kuongea, shabiki hataki kupigwa. Simba na Yanga sio maadui, ni watani. Kwa hiyo kampeni tunataka ipate nguvu, tunapata ionekane, tunataka iende mbali, washabiki wawe na uhuru uwanjani, washabiki wasionolewe, shabiki asipigwe, shabiki anatakiwa awe na amani. Akienda kuangalia mechi ya Yanga angalie kwa amani, akienda kuangalia mechi ya Simba angalie kwa amani. Muda wa kuongea na vyombo vya habari, mwache mtu aongee mawazo yake, huwezi kumpangia mtu cha kuongea. Kwa mimi naamini sisi wana Young Africans tutakuwa tunaamini kwamba mechi inakwenda kuwa ya upande wetu. Sisi tunaliamini hilo. Ndunduka ni wa kwetu na tunatamba naye.
Baraka, kwenye dabi hii tunamwona Jonathan Ikangalombo.
Bwana Jonathan Ikangalombo bwana.
Kumbuka wao wanasema kwamba hivi mkimwanzisha mnaumia.
Bana, ngoja nikuambie kitu kimoja. Unajua tunashindwa kuuchambua mpira. Simba wana kikosi kizuri, sawa? Lakini kuna kitu ambacho siku zote ndio kinawakaba Simba Sports Club na kinawafanya wapoteze alama 3 mbele ya Young Africans. Simba fullback zao, sawa, zimepoteza uimara. Wako Wako attacking oriented zaidi ya kukaba, defensive oriented. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakina Shomari na nani huyu na Kapombe na Shomari Kapombe na Shabalala. Maana yake nini? Ubora wao wa kukaba umepungua. Kwa hiyo unaenda kucheza na Young Africans ambayo ina Pacome Zouzoua, ina Clement Mzize na ina Prince Dube ambao wachezaji wana uchu sana wa kushambulia. Maana yake nini? Unaenda kucheza na watu wenye spidi. Tunamwona jana sana Ikangalombo ameingia Young Africans, amecheza mechi moja, lakini kila mtu ameshangaa, kila mtu anaamini kuna kitu kwenye miguu yake. Kwa hiyo mimi naenda kuambia kitu kimoja, hawa ndio majipu na sisi ndio tunayatumia, Shabalala na Kapombe. Sisi ndio majibu yetu na ndio njia yetu ya kufanya sisi Young Africans kupata matokeo kwenu. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, sisi wana Young Africans tunajivunia Ikangalombo, tunajivunia tukiamini ni mchezaji wetu, tunajivunia kumuona mchezaji ambaye amecheza mechi moja lakini positive comment zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunaamini lile ni bomu ambalo limetegwa kwa ajili ya kulipuka tarehe 8.
Wanasema kwamba mpanzu mmoja ni Ikangalombo.
Tutaona tarehe 8 kama mpanzu mmoja ni Ikangalombo 10 au Pacome Zouzoua mmoja ni Simba Sports Club ukijumuisha na Azam FC ukijumuisha na wale wote wanaojaribu kuisema vibaya Young Africans. Tutaenda kujua tarehe 8.
Pengine wachezaji gani ambao wanawatazamia pengine wakipewa nafasi na mwalimu Miloud Hamdi wanaweza kufanya vizuri na kuweza kuwapatia Young Africans ushindi na pointi tatu muhimu?
Bwana, Young Africans namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata viongozi ambao wanajua, wana scouting nzuri, wanajua kutuletea watu wa mpira. Ndio maana mpira wetu Bongo umekuwa, kwa sababu tunashuhudia wachezaji wenye quality kubwa wakija, sio tu Young Africans, hadi Simba Sports Club tunashuhudia wachezaji wengi sana wenye ubora wanakuja sasa hivi ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wa Young Africans naona kabisa pale mchezaji yeyote atakayepewa nafasi na kocha wetu, sawa, sisi anaweza kutuwakilisha vyema kwenye DABI yetu ya Yanga versus Simba. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Siku zote the winning team never change, wanasemaga wazungu kwamba timu ya ushindi haibadiliki, si umeelewa? Anajulikana kabisa Djigui Diarra, fundi master kabisa, mdaka mishale, mabomu, hata nyuklia anadaka yule bwana, sijui umeelewa?
Ah, bwana bwana Baraka bwana.
Hata nyuklia anadaka.
Mabomu na mpira wapi na wapi?
Nakwambiaje, hata nyuklia anadaka, yuko golini pale. Mtu ambaye hakufevi tu kudaka, anakufeva hadi kuchezesha timu, kuanzisha mashambulizi na kupanga safu yake ya ulinzi, si umeelewa? Hiyo ni advantage kubwa sana ambayo makipa wengi duniani wanakosa. Tunakuja kuangalia shavu la kushoto, unamuona kabisa pale mtaalamu mwenyewe Baka. Tunamuona pale Boka, Shedrack Boka, mtu mwenye spidi. Unaambiwa yeye alikuwa anakimbiza swala, alikuwa anawinda sana huko kwao.
Wapi Mikumi au?
Huko kwao alikuwa anakimbiza sana swala. Kwa hiyo yule jamaa bana, baada ya kuona mkimbiaji mzuri na control ipo, wakaona bora acheze mpira. Yule bwana ndo atakayemfanya Kapombe asije juu. Tukija chini huku unamkuta Israel Mwenda, asiyefaa kafaa Doto Magari anakwambia wewe. Kwao alikumuona kiazi. Sisi kwetu tunamtumia na anatunufaisha. Sasa yule anaenda kuwaonesha kwamba mimi pale nilikuwa sichezi kwa sababu ya ndangulele, ndio maana alikuwa sipati nafasi, lakini mimi nina uwezo. Anaenda kuanza pale Israel Patrick Mwenda. 4 na 5 anajulikana, ukuta wa Berlin inajulikana, inakujulikana vizingiti vya taifa. Jobu na Baka. Unasema ni nani pale? Huku Mwamnyeto akiwa anapasha. Si umeona Eli Kapitano, yule kazi yake ni kuinua makombe tu. Makwapa anamuumaga siku hizi, ana matatizo, ndio maana anaona anakaa sana benchi. Makwapa kuinua makombe. Kwa 4 na 5 anakaa Baka na Job. Namba 6 anakaa fundi wa mpira. Tangu nchi hii iumbwe hakuje kutokea kiungo kama yule Tanzania hii.
Ah, bwana bwana.
Tangu nchi hii iumbwe hakuje kutokea kiungo kama Khalid Aucho. Anajua kuituliza timu, anajua ku handle pressure ya game, anajua kupiga pasi, anajua kupiga mipira ya mbali, anajua kumdhibiti adui, anajua kuifanya timu ipoe, itulie. Namba 7 pale unamjua kabisa Pacome Zouzoua, ball dancer El Maestro, fundi wa mpira. Bwana yule Pacome. Yule Pacome mwanangu yule. Yaani yule Pacome nashinda hata kumuelezea. Yule anajua mpira. Yaani yule anajua mpira. Pacome Zouzoua yule anajua mpira. Yaani yule Pacome Zouzoua jumuisha wachezaji wao wote, huwezi kupata mguu mmoja tu wa Pacome Zouzoua.
Matatu ni amuita, wanamuita Matatu, anaenda kucheza namba 7. Namba 8. Namba 8 namjua. Namba 8 Mudathiri haya basi Zanzibar Finest. Tumeelewa? Zanzibar Finest. Kuna watu wawili tu Tanzania hii ambao wanatokea kisiwa cha Zanzibar wanaowakilisha vyema dimba. Unamuona Faisal Salum Toto na Mudathiri Haya Abasi. Sasa Yaya Abasi yupo Young Africans na ndio anaburuza pale katikati. Sawa? Kiungo ambaye anaweza kufavor kama box to box midfielder ambaye anafunga, sawa, ana attack na ana defense vile vile. Namba 9 anajulikana Prince Dube Mutambalile. Wanamuita Prince Dube Mutambalile, Mutambalile. Wanamsema sana afu anaongoza na magoli na assist. Yaani anasemwa hapa ila anaongoza magoli na assist asiposemwa. Namba 10 unaijua Stephane Aziz Ki, Shemegi, Baba Mobeto. Ah, kaoa Simba yule ujue. Yule kaoa Simba.
Simba kawa
Mali yake anaenda kumalizia tarehe 8.
Misa bana.
Anaenda kumalizia mali yake tarehe 8. Aziz Ki anaenda kumaliza mali yake tarehe 8.
Wale ng'ombe mtachinja tena?
Nakwambiaje? Mahali tunaenda kumalizia tarehe 8. Stephane Aziz Ki ameahidi zawadi na zawadi ataitoa kweli. Mguu wake ule umejaa dhahabu. Mguu wake ule wa kushoto umesheheni madini. Madini yenye hadhi. Si umeelewa? Ukija pale namba 11 unamkuta fundi wa mpira, kijana mdogo mwenye uchu, mwenye hamu ya mafanikio, anayejua kutumia nguvu yake, anayejua kutumia mguu wake wa kulia na wa kushoto, anapiga miguu yote, wanamuita Clementino. Clementino Mzize. Clementino Mzize. Fundi kabisa. Yule tulimtoa huko, tulimtoa mbali sana, tukaambiwa bwana kijana atawasaidia, tukamchukua tukamwamini bwana. Sasa hivi gumzo Afrika nzima. Marseille huko kila siku anatusumbua Young Africans, PSG wanatusumbua Young Africans. Clementino Mzize wasipojiangalia goli alofungwa mtu ile mita 40 CAF Champions League litarudia pale. Mzize mnamjua. Kwa hiyo mimi naambia kwa kikosi hicho tunaamini kinaweza kikaanza hiko, lakini hata kisipoanza hiko bado Young Africans tuna wachezaji wazuri, tuna Clatous Chota Chama, mchezaji kwenye ardhi ya Tanzania hayupo.
Naam, miongoni mwa wachezaji ambao amecheza dabi nyingi hapa Tanzania na pia ana uzoefu wa michezo kama hizi.
Yeah.
Pia anamjua Simba, pengine nafasi yake ndani ya mchezo huu anaweza kaanza au ndio tutegemee kuona akiingia dakika za 70.
Unajua Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye amefanya makubwa sana kwenye ardhi ya Tanzania akiwa na Simba Sports Club, lakini pia akiwa na timu yake ya taifa. Amefanya hivyo vitu kwa muda mrefu sana, si umeelewa? Mpira ulivyo, kuna current form na kuna wanaita class, sawa? Class is always permanent but form inaweza ikapungua au ikapanda, si umeelewa? Chama umri kidogo umekwenda, si umeelewa? Lakini ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, si umeelewa? Miguu yake na akili yake ni tunu kwa vilabu vyetu Simba na Yanga na hata vilabu vingine wanatamani kupata huduma yake. Kwa hiyo tunachokiona kwa Clatous Chota Chama sasa hivi hadaiwi kwenye soka la Tanzania.